Mashetani yapo, majini yapo, ninatambua, lakini upako ulioko hapa hawataweza kukushinda maisha yako yote.
Demons are there. Evil spirits are there. I know. But the anointing that is here, they will never be able to conquer you your entire life.
Uweza ulioko hapa, hata kama kuna wachawi ambao wamekuwa wakipambana wewe kwa miaka nenda miaka rudi, na wamekuwa wakitesa maisha yako, hawatakuweza baada ya leo.
The power that is here, even if there are sorcerers who have been fighting against you for years, years come, years go, and have been tormenting your life, they won't be able to conquer you after today.
Nina challenge wachawi popote walipo, nakwambia wiki hii kama wanaweza waje wamguse Suguye anayeongea, hawatakuweza, hawatakuweza.
I am challenging sorcerers all over that this week, if they are truly able, let them come and touch Suguye, the one that is speaking. They will not be able to conquer. They will not be able to conquer you.
Kama walikuvisha kinyesi kiunoni, leo utakata.
If they dressed you, they put feces in your waist, today we will cut it off.
Kama walikuvisha takataka zao kwenye kwapa, leo utakata.
If they put their rubbish in their armpits, if they give you strange water to put in your house, today you will cut it off, and they won't be able to conquer you.
Kama walikupa maji ya ajabu ajabu ukaweka ndani, leo utakata, na hawatakuweza. Iko nguvu ndani yangu, iko nguvu Bwana amenipa, na hii nguvu nitaiweka ndani yako kwa upako wa ajabu, na hawatakuweza.
There is the power within me. There is the power that God has given me. And this power I will put within you by a strange anointing, and they shall not be able to die upon you.
Utakuwa unang'aa kama moto.
You will be shining like a fire.
Nakwambia hautajiona mwenyewe, lakini utang'aa kama moto.
I'm telling you, you won't see yourself, but you will be shining like fire.
Adui zako wanaokufuatilia wakiwa mbali namna hii wataona moto wako unavyong'aa.
Your enemies who are following you, when they are far like this, they will see your fire, how it is shining.
Na wakati mwingine hata ukiwa ndani ya gari, wakati umekaa, ukiona mtu akuelewelewi, mkazie macho sawa sawa.
And some other time, even when you are in the car, when you are seated, even if someone is him strongly, I want to know the anointing that you will get today.
Nataka ujue upako utakao upaka leo. Nitakupaka upako ambao si wa kawaida.
I will anoint you with an extraordinary anointing, and wherever that will be pressed, you will be going to for agriculture, for job, anywhere that your enemy will be before you, not be able to withstand the Father will be.
Na kila utakaposogea kufanya biashara, kulima, kufanya kazi, mahali ambapo adui yuko mbele yako hataweza kustahimili, moto utaotoka ndani yako. Nisikilize, wao si walifunga biashara yako?
Listen to me. Your business.
Mimi leo naanza kuifungulia.
I'm start to unbound it.
Wao si walisema hautafanikiwa?
They said you won't prosper.
Mimi nasema utafanikiwa, na wao ndio hawatafanikiwa.
I am saying that you will prosper, and they are the ones who will not prosper.
Na kile kifungo walichokuwa wamekufunga wewe, ninakifungua na wafunga wao kwa jina la Yesu.
And that bondage that they bound you with, I loose it and I bind them in the name of Jesus.
Biblia imenipa mamlaka hiyo. Biblia inasema kwamba mtakalolifunga duniani limefungwa mbinguni, na mtakalofungulia duniani limefunguliwa mbinguni.
The Bible has given me the authority. It says that whatever that you bind on earth is bound in heaven, and whatever that you loose on earth is loose in heaven.
Mimi nafungulia mafanikio yako leo.
I am losing, I'm opening your prosperity today and binding evil not to continue in your life.
Ninafunga mabaya juu yako yasiendelee. Ninafungulia afya yako leo.
I am opening your health today, and I am binding disease not to operate in your life.
Ninafunga magonjwa yasiendelee kwako. Ninafungulia amani kwenye maisha yako leo.
I'm opening peace in your life, and I'm binding hatred and quarrels not to.
Ninafunga chuki isiendelee kwako na magomvi. Sikiliza mwanangu, unatakiwa ufike mahali ukiingia kwenye shamba, ardhi itambue nani amekanyaga hapa.
Listen to me, my child. You must reach a point that when you get to a field, the land recognizes cultivates here.
Kama umeenda kujenga, ile ardhi jue kuna mtu kaja kujenga hapa.
If you have gone to build, that land should know that somebody has come to build here.
Na atakapokuwa anaanza kujenga, hautakiwi kumzuia mpaka amemaliza na watu wanaishi humo ndani.
And when he's starting to build, we are not owed to limit him until he finishes and people reside.
Roho ya kuchelewesha maono yako leo naibomoa leo.
The spirit of delaying your vision, I break it there.
Roho ya kuishia kati kutokutimia kwa mambo yako mazuri leo ninaifuta kwa jina la Yesu.
The spirit of not fulfilling your good things, today I erase it in the name of Jesus. Building your construction and you finish.
Utaanza masomo yako na utamaliza.
You will start your studies and you finish.
Utaanza biashara yako na itafika mwisho.
You will start your business and it shall come to an end.
Chochote utakachokianzisha hakitakufa kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo.
And you finish. Anything that you are going to launch will not die from today on in the name of Jesus.
Sema amen.
Say amen. I am catching all your enemies, those that are destroying your projects, those that are destroying your plans, those that are destroying your strategies.
Ninawakamata adui zako wote wanaoangamiza miradi yako, wanaoangamiza mipango yako, wanaoangamiza mikakati yako. Kila adui anayekuzuia usifanikiwe njiani, anakuzuia zuia, huyo adui aanguke leo katika jina la Yesu.
Every enemy that is blocking you from prospering, limiting you on the way, that enemy collapse today in Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Huyo adui nammaliza leo katika jina la Yesu.
That enemy I destroy today in Jesus' name.
Huyo adui nammaliza leo katika jina la Yesu.
That enemy I'm destroying today in the name of Jesus.